Shahidi, karibu.
Asante sana.
Karibu kwenye kiti hicho mheshimiwa.
Naomba nitumie hiki.
Hapa kuna kiti chako hapa, kuna utaratibu ambao umepangwa.
Naomba nisikitumie mwenyekiti.
Ni sawa, ni sawa.
Naomba nitumie hiki.
Kama unatumia hiko basi kisogeze hapo mbele.
Nakisogeza.
Tunaomba mtuondolee hicho, alafu usogee hapa kwenye mic hiyo.
Kama kuna nyingine naomba pia nipewe nyingine.
Hakuna neno ni jamani, ukisha kwa nini, hebu mbadilishieni mic. Waheshimiwa, naomba hebu waheshimiwa, nadhani Hassan wako tayari. Ameomba abadilishiwe kiti, amebadilishiwa kama shahidi wetu, lakini anaomba pia na maiki abadilishiwe. Ni kitu ambacho hakina shida, ila naomba uweze hiyo maiki wakishakubadilishia hapo, ili tuwe tunaweza kuonana sawa sawa, mheshimiwa shahidi.
Naam, nikifanya hivyo nitasogea kwenye mic.
Hakuna neno kabisa, una uhuru wa kufanya hivyo ili tuwe tunaweza kuwasiliana moja kwa moja.
Nashukuru mwenyekiti.
Asante sana.
Yes, lakini pia kamishna mstaafu wa kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova alizungumzia swala hili la Gwajima kutaka kubadilishwa kiti pamoja na Mic alipoitwa kule.
Wakati mwingine mtu akishafanya jambo fulani anakuwa na hisia fulani ambazo yani sio za kawaida, labda anafikiri kwamba nikikaa hapa naweza nikadhurika, vitu kama hivi, labda ni psychological problem hiyo. Ni tatizo la kisaikolojia kwa mtu ambaye yuko katika stress. Mtu akiwa katika msongo wa mawazo kutokana na jambo fulani anaweza akafanya vitu kama vile anakuwa hajiamini na haamini mtu mwingine yote. Kwa hiyo anaweza akafanya jambo lolote lile. Kuna mtu ambaye, kwa mfano mimi zamani nilikuwa na wahoji watu ambao ni wahalifu. Akiletwa kwangu akisikia ni Kova, anapoingizwa mle ndani anaondoka chini pap bila kumgusa. Yaani anaona amekutana na kitu cha hatari sana kutokana na yeye anavyoelewa sasa. Anakumbuka kama ni madhambi, anakumbuka yote kwamba huyu jamaa la usieleza, yani anakuwa amehemewa. Unajua kuhemewa, eh?
Ndani ya Matukio Master Online sina la ziada kwa siku ya leo. Kwa baadhi ya Marshall Boy nimekuletea story hiyo na ujue kwamba askofu wa kanisa la Ufufuo wa Uzima ameshafika Dodoma na mahojiano yanaendelea kuhusiana na swala ambalo limethibitika kwamba yuko kinyume na baadhi ya taratibu za kibunge, na imethibitika kwamba atakapoonekana kwamba kuna makosa ambayo anafanya, basi mwenye maamuzi kwake ni Spika mkuu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sina la ziada kwa siku ya leo ndani ya Matukio Master Online. Kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia video katika channel hii, ni kusihi usisahau kubonyeza hiyo bara nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha utabonyeza kengele itakayotokea mbele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata kila taarifa tutakayokuwa tukiiweka ndani ya Matukio Master Online. Mpaka siku nyingine, sina la ziada kwa siku ya leo. Bye bye.